Zaidi yako. Wewe ndiye baba yetu, sisi tu watoto wako, tu kazi ya mikono yako e Bwana. Uwepo wetu hapa ni kwa sababu wewe umeruhusu tuwepo. Ndio maana tutakuabudu siku zote za maisha yetu. Njoo sasa, umefika wakati wa wewe kusema nasi. Tufundishe watoto wako, tuko tayari kujifunza kutoka kwako. Roho Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli aseme na mioyo yetu, maana wewe unajua mapungufu na madhaifu yetu. Sema nasi, tuko tayari kukusikia. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini, wote tuseme amen. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi ya kuja kushiriki semina pamoja nanyi. Kama alivyosema mchungaji, yeye rafiki yangu wa muda mrefu, tumefanya huduma kokota nako Pangwa, mara ya mwisho kule King'ongo. Amen. Tulikuwa na semina huko na mikutano ya injili ya nje. Tunashukuru Mungu. Hata aliponiambia nije huku, nikamwambia basi tutafute nafasi. Ukweli ratiba zimeshonana sana sana. Mtu mmoja jana amenipigia simu anasema, mchungaji, nataka niwahi mapema unitafutie tarehe mwezi wa 8. Niwahi mapema. Nikamwambia mwaka kesho. Akasema mwaka huu. Maana wewe ratiba zako zinakuwa zimebana sana, kwa hiyo niwahi ili mwezi wa 8 unipangie. Nikamwambia tumeshajaza ratiba mpaka mwezi wa 4 mwishoni mwakani. Ondoka, kata tamaa kabisa. Akasema kabisa kabisa, akamwambia yeye hakulizika, akaja. Nikampa diary yangu hii. Kaiangalia mwanzo mwisho, karudia mwanzo mwisho, akasema mchungaji, utusamehe. Kwa sababu wakati mwingine tulifikiri unakataa. Sasa mimi siwezi kukataa. Mimi ni daladala, haliwezi kukataa abiria. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona daladala inapita, ujue hata mahali pa kusimama konda nafasi haipo. Kwa hiyo nikamwambia, yani siwezi kukataa. Kwa pamoja na ufinyu wa hizo nafasi, Mungu ametupa nafasi tuwepo hapa Tumbi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa nimekuja mwenyewe, badala ya kuniona YouTube, WhatsApp, saizi live. Haleluya. Kwa hiyo mwambie jirani yako hamna kutumia bando wala internet wala kusema simu yangu imeisha salio. Wewe ni miguu yako tu kuja hapa usikie ujumbe wa neno la Mungu. Amen. Na kwa kuwa mchungaji anafahamu mafundisho yangu na mahubiri, na kwa kuwa ameniruhusu nije hapa, maana yake ametupima uzito kwamba mimi na nyie tuko saizi. Kwa tuingie ulingoni alafu tuendelee kubanana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sehemu zingine wachungaji wananiomba niende kufundisha, lakini namwambia kabla sijaja, hebu chukua DVD yangu usikie mafundisho yangu, uone kama inaweza kuja. Kwa wengine wanasema kwa mafundisho haya nina watu pale kanisani watahama kanisa. Si unajua kuna makanisa yanalea watu fulani, yani hawagusu. Hata wakikosea kiasi gani, utasikia mchungaji, ili mniachie nalitunza kichungaji. Hawagusiki, maana wao ndio CRDB ya kanisa, ndio Exim Bank ya kanisa, ndio NBC ya kanisa. Yani wao ndio benki ya mkombozi. Kwa hiyo hawagusi. Kwa hata mchungaji anapoandaa mahubiri anajitahidi kukwepesha yawe na kona kona, yasiwaguse hawa. Sasa sisi wengine hatuna cha CRDB, hatuna cha nini. Sisi wengine ni kushusha jembe. Kilicho mbele Ya jembe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana semina kama hizi tunazianzia ndani, kwa sababu ninajua nikisema nianze semina jioni kuna watu nitawakosa, kwa sababu wako watu tunawahubiria kwa bahati. Yaani ukikutana naye malizana naye, kwa sababu huwezi kufikiria kama utampata tena. Yaani ukikutana naye malizana naye. Naamini hapa madaktari ni wengi na manesi ni wengi, mko hapa. Nikiwauliza, je, kila wagonjwa mnaowaandikia sindano wanamaliza? Kuna mwingine anapigwa ile sindano kwa sababu yuko kwenye chumba chako. Maana ile yale maandishi yenu mtafikiri mnaandikia miguu ya kushoto. Kwa hiyo mtu anakuwa hajui kimeandikwa nini atapoingia kwa daktari. Hasa daktari ndo anamwambia okay, sindano tatu. Ndo anashtuka, kumbe hapo ameandika sindano. Kiasi kwamba angejua zimeandikwa sindano asingeingia, angechepuka. Sasa hajui, anagonga, wanamwambia muone dokta. Dokta anakutana anasema okay, umeandikwa sindano tatu, moja saa hizi, nyingine baadaye saa 8, alafu nyingine saa 1 usiku. Sasa hiyo moja hawezi kutoroka, maana yupo tayari ameshaingia. Dokta anachanganya dawa, jamaa anasema Mungu wangu, yani ningejua. Dokta anamwambia geukia ukuta tumalizane na shughuli na watu wengine. Yani anatamani kutoroka. Kwa hiyo anapigwa hiyo moja kwa sababu imemkuta kwenye chumba cha daktari. Akigusa mlango anaongea kimoyo moyo kwamba hizo mbili zinakuhusu mwenyewe, harudi mtu hapa. Dokta nawahi saa 9 na mgonjwa wangu nachoma sindano, amekaa pale subiri saa 9, saa 10, saa 11. Mgonjwa ametoroka dozi, amemwachia dokta. Sasa kidaktari huruhusiwi kumoverdose mgonjwa kwa taaluma yenu. Bora mgonjwa atoroke kuliko kumoverdose. Lakini sisi kiroho ni ruksa. Ukiona mgonjwa ni mtoro wa dozi, unachukua sindano kubwa la ng'ombe, unajaza sisi za asubuhi, za mchana, za jioni, unapiga 3 in 1, kwa sababu najua huyu mgonjwa kumpata ni shida. Kwa hiyo bora hata sipoonekana mwe mmemalizana. Unafikiri nasema uongo? Kariri sura ya jirani yako uone kama jioni itakuwepo. Yaani ziko sura majanga. Hatukiona kwenye semina mpaka watu wanasema semina hii ilikuwa ya ajabu sana. Sio kwamba ya ajabu kwa sababu ya mafundisho ya miujiza, ya ajabu na dokta fulani alikuwepo na mzee fulani alikuwepo. Yaani wanakuona ni ya ajabu kwa sababu wako watu ambao, yaani ninazungumza siku zote, kila kanisa unalokwenda lazima yakute makundi matatu. Kama hili kanisa halitakuwa na makundi matatu, basi liongezwe kwenye maajabu 7 ya dunia, iwe sasa ni maajabu ya 8. Kila kanisa unalokwenda lazima liwe na makundi mangapi? Matatu. Kundi la kwanza, na hili ndio linalotulazimisha tuanzishe semina kwenye ibada, ni la watu wenye allergy na mambo ya kiroho. Wana allergy na semina za kiroho na mikutano ya kiroho na maombi ya kiroho, wana allergy nayo. Yaani hata hivi hapa nimesimama, wananiombea nimalize haraka. Sema tu bahati mbaya leo sina haraka, na mchungaji ameniambia piga mpaka saa 5 na asiinuke mtu hapa, kwa sababu kikawaida kwenye ibada tunatakiwa tufundishe dakika 20, 15, 30. Lakini sasa kwa ajili ya hawa wenye allergy, maana jioni hawaji, na mimi nitakaa wiki zima hili hapa na kula sadaka zao, sijafunga.
Nakula na silali kwenye mtaro, nalala kwenye hoteli, na sio hoteli ya hovyo hovyo, nzuri. Maana tukiwa kijijini ndo tunalalia mbavu za mbwa kwenye majani ya migomba, sijui. Nikiwa da na uambia mwili wangu umefika na wewe sasa pumzika kidogo. Kwa hiyo nitakula vizuri, matembele labda kawe kamboga ka pembeni. Kwa hiyo nitakula vizuri, nitalala vizuri kwa sadaka zao. Alafu ndo niwahubirie dakika 15, si uwizi nao. Huu nao utakuwa ufisadi. Huwezi kula vitu vya watu alafu unawahubiria dakika 15. Kwa ajili ya hao ndio watakao nilazimisha angalau nihubiri kutoka sasa saa 5 net nimalize, niwe nimeitendea haki sadaka yao. Kwa sababu najua kwenye semina hawafiki hawa wenye allergy. Sio kwamba wameisusa semina, sio kwamba hawaitaki, kama wangekuwa hawaitaki si wasingechangia. Mbona wamechangia? Wanaitaka sana, ila tatizo kwa sababu wana nini? Allergy. Siku wakipona watahudhuria semina, watahudhuria maombi, watahudhuria vitu vya kiroho. Lakini sasa kwa sababu ya ugonjwa wa allergy na mambo ya kiroho. Hili ni kundi la ngapi? Kundi la pili linalotulazimisha tuanzie semina kwenye ibada. Hivi umewahi kukutana na mtu ambaye wewe unamuona ni mtu wa kawaida kabisa? Hebu mwangalie jirani yako, si mtu wa kawaida tu. Mtu wa kawaida kabisa. Yaani kama amesoma, kwani alikuwa peke yake? Si wasomi wako wengi tu. Na kilichomfanya some uvivu wa kulima kama ale kwa kalamu. Lakini ni mtu wa kawaida kabisa. Ila yeye anavyojiona matawi ya juu. Paka anafika mahali kwa ulimbukeni wa kichwa chake, anafika mahali anasema hili kanisa lina bahati kuwa na mtu kama mimi. Yaani anajiona yeye wa viwango kiasi kwamba hata hapo ulipokaa naye anaona una bahati kukaa naye karibu, mtu wa viwango. Sasa unajiuliza, hivyo viwango aliyekuweka nani? Sisi tunakuona ni mtu wa kawaida sana, mtu wa kawaida kabisa. Angalia jirani yako, mwambie ukijiona matawi umejisumbua tu, mimi nakuona mtu wa kawaida sana. Hebu msalimie, mwambie Bwana Yesu asifiwe, mtu wa kawaida. Wewe ni mtu wa kawaida sana, kwa sababu hakuna ulichotuzidi sisi, hakipo. Huwezi kusema umetuzidi sisi kwa kipi? Una pua ngapi? Una midomo mingapi? Una miguu mingapi? Sasa kwa nini ujione wewe ni tofauti na sisi, wewe ni unique kwa kipi? Na bahati nzuri nawaambia siku zote, Mungu wetu alivyo mwaminifu, wote ametuweka tunaishi maisha level. Hakuna anayeishi tofauti na wenzake, hayupo. Ukiishi tofauti na wenzako unaadhibiwa hapa hapa duniani. Ameiseti principle ya dunia, wote tufanane. Haya matofauti na matabaka ni kwenye kichwa chako, ndio unajiona wewe uko tofauti na wengine, lakini kiuhalisia huwezi kuishi tofauti na sisi. Wanaume mko hapa, hatuwe na suti 700, suruali yako ya kuvaa ni hii. Huwezi kusema mimi na suruali nyingi navaa suruali 5, tutakupeleka Mirembe, umekiuka principle. Sasa kama una suti 700 na kauka nikuvae, tofauti yenu ni ipi? Wote mnavaa suruali hii moja. Hizo zingine za kwako kwenye kabati lako, sisi hatuzioni. Tunachokutana nacho barabarani suruali moja. Hatuwe na viatu 800, utavaa viwili tu, mguu wa kushoto na wa kulia. Hivyo vingine panga kwenye kabati lako kwamba napea 8, napea 20 za kwako. Barabarani viwili, mguu wa kushoto na wa kulia. Huwezi kusema mimi tajiri navaa viatu vitatu, haiwezekani. Principle ya Mungu ni ile ile, wote tunaishi 8 kwa hiki. Mimi Mungu amenijalia, amenipa na usafiri. Kwani sisi wengine tutatembea kwa miguu? Tofauti ni kwamba wewe unapaki nyumbani, sisi tumeamua watu wapaki kule watuletee. Kila mmoja anasafiri kwa gari. Tunawalipa nauli ili wakaservice magari, wajaze mafuta ili waje watubebe watupeleke tunakoenda. Wote magari tunayo, ila tofauti ni parking. Sasa wewe unajiona uko tofauti na sisi kwa kipi? Ukisema mchungaji kuna tofauti bwana, hata kula kuko tofauti. Hatuwezi kutofautiana. Ukikiuka unaadhibiwa. Ukisema mimi na hela nitakuwa nakula nyama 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 nyama, wewe na unaadhibiwa. Ukienda hapo Tumbi watakwambia hey, punguza kula nyama, punguza kula mayai, punguza kula hiki, punguza hii, punguza. Maana yake umekiuka utaratibu, kaa kwenye level, rudi na wewe kula matembele na chukuchuku. Wewe ule nyama, wewe nani kwenye dunia hii kwamba mimi nitakuwa nakula minyama kila wakati? Hii dunia uliumba wewe. Wewe nani kwamba mimi nitakuwa nakula mijuisi kila wakati, misoda kila wakati? Unaadhibiwa. Tumbi wameniambia sukari nini, uliadhibiwa kwa sababu ya misoda misoda, kwa sababu mijuisi mijuisi, minyama miekundu hiyo unakula kila wakati. Kwa nini usile sawa na wenzako? Ndio maana ukienda kwenye nyumba za watu wanaokremu, maana wanajikremisha wao wenyewe kwamba sisi ni matajiri. Angalia msosi wao ni wa kijijini, mboga chukuchuku, si kitu chukuchuku. Unamuuliza mbona hamjaweka mafuta? Madaktari wamekataa. Mbona hamjaweka? Wamekataa. Wewe ulikiuka utaratibu wa Mungu alivyouseti. Na ukiwa mbaili kwamba mimi nitakuwa nakula matembele kila siku, nenda Tumbi watu kwambia hey, ongeza kula mayai, ongeza kula nyama, ongeza kula, ili na wewe ukae kwenye level. Mwangalie jirani yako, mwambie wamesema punguza au ongeza. Maana wote tumepewa masharti ya kutulevo. Ukisema mimi nitakuwa natembea gari kila siku, nenda Tumbi hapo watakwambia hey, fanya mazoezi, fanya mazoezi. Na wengine ndio wanaogopa kukimbia barabarani, eti watu watanishangaa. Tukushangae wewe nani? Kimbia barabarani. Unaenda kununua mashine za pia pia pia, wanasema zinaharibu viuno kwa sababu hazina utaratibu wa kimungu. Mungu ameiseti dunia ikufanyishe mazoezi safi. Kuna mahali utaruka mtaro, kuna mahali utaruka shimo, kuna mahali utateremuka, kuna mahali utapanda, kuna mahali utanini. Unaufanyisha mwili mazoezi yote kwa wakati mmoja, sio pia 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 pia. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni wa kawaida sana. Yaani usijione wewe ni matawi paka. Saa nyingine unaongea, unaongelea pua, utakuja kuleta kansa bila sababu. Wewe ongea kwa lugha yako, cheka kwa lugha yako. Unajua Mungu alivyouseti mwili wetu, kila mmoja ana kicheko cha kwake kinachokunjurua mishipa yake. Ukicheka kwa kicheko cha mtu mwingine, unaiadhibu mishipa yako. Utakuja kutengeneza magonjwa yasiyo na maana. Wewe kama Mungu amesema ucheke kwa kupanua domo, lipanue sana, maana ndio matibabu ya afya yako. Sasa wewe unataka kuongea ucheke kichina china, ucheke kizunguzungu, wapi na wapi? Wewe ni mdengereko tu, wewe ni Mchaga, ni Mnyakyusa. Wewe cheka kwa Kinyakyusa chako, usituletee ushamba hapa wa kujiona wewe ni tofauti na wengine. Kwa kipi? Sasa hawa nao hawafiki kwenye semina. Utasikia ni semina zenyewe wanapiga makelele, alafu unamkuta kwenye makelele yasiyo na utaratibu. Amekataa kelele za watoto wa Mungu, wanaimba hapa, wanapiga magitaa, wanapiga keyboard, wanaimba vizuri. Amekimbia hizi, unamkuta kwenye makelele ya yo, mashavu kama maandazi, yo. Sasa unajiuliza, umekataa nyimbo za kanisani, unaenda huko kwenye mikelele ya Wasikusumbue. Hawa hawakosekani, kila kanisa wapo. Ukisema tuandae semina, sema ya hiyo nzuri. Semina muhimu. Nafikiri itakuwa nzuri sana. Ya, tufanye semina. Siku ya semina humuoni. Anapiga simu tu usiku, mchungaji, watu walikuwepo. Kwa sababu yeye anajiona matawi. Na hawa watu wanaojiona matawi ya juu ni tabu. Hata ukimpa lift anatawala usafiri. Yeye ndo anazuia wengine wakija kuomba, anasema tumejaa, tumejaa. Utafikiria ndio boss. Ukimkaribisha sebuleni anachukua remote anatawala yeye. Yeye ndo wa kuchagua channel, yeye ndo wa. Kwa sababu wanajifanya wao wanajua kila kitu. Na bahati nzuri duniani huwezi kujua kila kitu, haiwezekani. Ndio maana hakuna chuo duniani kinachofundisha kila kitu, hakipo. Kwamba mimi najiunga na chuo chenu, nataka niwe nurse, niwe doctor, niwe dereva, niwe mkandarasi, alafu niwe rubani, alafu niwe security, niwe. Watauliza huyu mwenda wazimu kapita geti gani mpaka kufika kwenye ofisi ya registrar? Kwa nini? Kwa sababu duniani kila mmoja unapewa usomee mambo machache. Hata ukitaka kuwa dokta wanasema chagua kimoja. Huwezi kuwa dokta wa mifupa, wa macho, ukuzalisha, wa misuli, si wa nini, haiwezekani. Ndio maana ukienda pale hospitali kuna vyumba. Dokta wa meno, dokta wa macho, dokta wa pua, wazazi, dokta watoto wachanga, dokta si nini, kwa wanakuambia kesi yako chumba namba 15. Ukikosea ukaingia 14 wa mifupa wakati wewe unasumbuka na macho, atakwambia no, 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 umekosea. Next step. Kwa sababu yeye kasomea kichwa. Ni mtaalamu wa ubongo. Ni mtaalamu wa kuna, ndio maana kuna wengine ni wataalamu wa kuwafanya watu tu wa kaputi. Yaani yeye ni mtaalamu, akikuchoma utafikiri ukufa mwaka jana. Yeye ndio mtaalamu wa mambo hayo, wa usingizi. Amen. Na ndio maana utaalamu ulio nao watu wengine hawana. Ndio maana kuta mtu ni mtaalamu, anafanya mpaka operation, anatoa katoto, anashona. Ila kiatu chake kikichanika, anapeleka kwa fundi. Unajua kama ana uwezo wa kushona nyama za watu, sasa inakuwaje kinamshinda kiatu? Yaani mtu ni mtaalamu wa kuzalisha kina mama. Yaani wanajifungua vizuri bila shida, mikononi mwake vifo ni vichache mno vya watoto. Ni mtaalamu. Lakini ng'ombe wake akitaka kuzaa anamwita dokta wa mifugo. Anasema na mimi hapa chenga, hapa chenga kabisa. Ni anaweza hata mwingine mtaalamu wa kompyuta ana uwezo wa kukuangalia mpaka tumboni, akaona minyoo, akaona vitu gani, akaona vitu gani, moyo wako umetanuka, una shimo, una nini. Simu yake ikizingua anapeleka kwa fundi. Hadi hana uwezo wa kuangalia vile vilivyoungua mle, vile vifanyaje. Kila mmoja, ndio maana duniani kila mmoja lazima kuwepo mahali unawapigia watu magoti. Kadri wanavyojipanga kwako ndivyo na wewe utaenda kupanga foleni kwa wengine. Mungu amefanya hivyo ili kutudiscipline. Kukudiscipline. Ndio maana hatueli afande ni babe. Ukienda hospitali na wewe utahenyeshwa kichura. Daktari anasema, unasemaje? Tumbole. Chukua kakopo wako. Ndio nenda nako wapi? Kule, alafu ulete. Na nyota zako na heshima yako, huwezi kumtuma dereva, huwezi kumtuma houseboy, huwezi kumtuma mfanyakazi wa ndani, utaenda na kakopo kako. Sasa unaanzaje kuwa na kiburi wakati kuna mahali wanakushikisha vikopo? Unaanzaje kuwa na kiburi cha kulinga, kujiona wewe wakati afya yako iko mikononi mwa watu? Unaanzaje kuwa na kiburi?
Unajiona wewe ni matawi, aliyekuweka huko nani? Wewe ni mtu wa kawaida kabisa. Mwangalie tena jirani yako, mwambie unajua niko na kuogopa, kumbe wa kawaida kabisa. Amen. Haleluya. Kwa hiyo hili ni kundi la pili la watu wanaojidai wao, ongea yake, tembea yake, kila kitu, unajisumbua. Kwa sababu sisi tunakuwa na mtu wa kawaida sana. Ndio maana humu ndani hakuna mtu anaandika budget kuja kwenye geti lako kukuomba. Mungu ametupa kila mmoja namna ya kutafuta mkate. Njia ndio zimetofautiana. Wewe uliamua kutumia njia ya elimu upate mkate, mwingine jembe, mwingine kupiga matofali, mwingine kuchomelea vyuma, mwingine kuzungusha nani. Tuheshimiane. Amen. Kwa sababu njia za kutafuta mkate haziwezi kutufanya tuwe tofauti, maana kuna mahali tutakutana wote, tutapishana mahali. Kama hujanielewa utaniuliza baadaye. Kuna mahali tutakutana tu. Uliyekula kuku wa kurosti, niliyekula matembele, tutapishana mahali. Kwa hiyo tuheshimiane. Amen. Amen. Mwambie jirani yako tuheshimiane. Kwa hiyo ya kujiona matawi utashushwa tu. Kwa hiyo hawa hawatafika kwenye semina. Kundi la tatu baadaye nitakwambia hili nitakwambia baadaye, siandika muda wangu, nimebakiwa na risali moja. Leo nataka tuwe na kautangulizi tu kidogo. Masomo yangu ambayo Mungu amenipa safari hii ni masomo simple, rahisi. Hata kama una kichwa kigumu hapo utaelewa. Na semina hizi ili uweze kuzifaidi, usije ukiwa serious. Kuja kama umekuja kijiweni, alafu mimi ndio kiongozi wa kijiwe, alafu tujadili maisha yetu ya kawaida. Kwa sababu nimeona wakati mwingi wahubiri tumeandaa mahubiri ya level za juu wakati watu wako chini, kwa watu wakapishana na mahubiri. Tunatumia misamiati migumu, mambo magumu, wakati watu wenyewe hawa ni simple. Vitu vinavyowasumbua hawa watu hawa sio mambo magumu magumu, ni mambo ya kawaida kabisa ambayo tunapaswa tuseme nao. Ndio maana safari hii nimekuja na kichwa kinachosema nikufundishe kanuni za kuishi na watu. Sasa mchungaji, kuishi na watu kunahitaji kanuni? Yes. Nilikuwa nawaambia watu juzi hapo, kama kuna viumbe pasua kichwa katika ulimwengu huu vilivyoumbwa na Mungu, ni kiumbe kinaitwa mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu, usimuone hivyo. Katika viumbe Mungu alivyoviumba ambavyo mpaka yeye mwenyewe anajuta navyo, ni viumbe vinaitwa mwanadamu. Mwangalie jirani yako, maana wewe huna shida, wewe huna shida kabisa, shida iko na huyo jirani. Mwangalie jirani yako, mwambie kuishi na wewe nitapata tabu sana. Katika viumbe ambavyo Mungu aliviumba, kiumbe pasua kichwa ni kiumbe kinaitwa nani? Mwanadamu. Sasa mchungaji, unaongea maneno gani? Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari wa 31. Leo naweka utangulizi tu, alafu jioni ndo tunaanza kushusha nondo. Yaani semina hii itakuwa nzuri kweli, hata kama umeahirisha kwenda mbinguni, lakini kwa kuwa umeamua kuishi na sisi, uje tukunyoshe ili tuishi na wewe vizuri. Amen. Mstari ule wa 31 kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango wa kwanza, Pale pana kamstari ambako Mungu anajisifia. Mstari 31 anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, tazama ni sio chema kawaida sana, ikawa ni. Alafu Mungu anapojisifia kila alichokifanya, tazama ni chema sana. Maana yake kwenye hivyo vyema akiwepo na nani? Mwanadamu. Nenda mlango wa 6, hiyo hiyo Mwanzo, mstari wa 6. Mwanzo 6 mstari wa 6. Anasemaje? Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Huyu anayesema hapa ni nani? Aliyekiumba hiki kiumbe chema. Leo kwenye mlango wa 6 hajafika hata mbali na hawa viumbe. Amejisifia mlango wa kwanza, mlango wa 6 anasema najuta. Lile neno kugairi linawakilisha kujuta. Najuta kwa kuwa nimemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Sasa nikuulize swali kama una akili timamu. Mungu aliyekiumba hiki kiumbe anajuta nacho. Inawezekana hujanielewa. Yaani mwenye ng'ombe anayemulisha mashudu na pumba na kumtibu na kutoa kupe anajuta na ng'ombe wake, anamkamua kwa kufunga miguu. Hebu niambie wewe jirani aliyekuomba kwamba bwana jirani nasafiri unikamulie ng'ombe wangu. Yaani mwenye naye alikuwa anafunga miguu. Hivi wewe ambaye umulishi mashudu, umpi pumba, umlishi kitu gani? Huyo ng'ombe unamkamuaje? Si inabidi ufunge na miguu ya mbele, ufunge na ya nyuma, ufunge na mkia, ufunge na, kwa sababu mwenye naye tu anateseka naye. Yaani namaanisha mwenye mbwa anateseka na mbwa wake, mpita njia. Kama Mungu aliyemuumba mwanadamu anafika mahali anasema ninajuta kwa nini nilimuumba mwanadamu, anahuzunika moyo. Aliyewaumba, wewe ambaye ukushiriki hata kuumba kisigino. Mwangalia tena jirani yako, mwambie kumbe kuishi na wewe kuna kazi. Kwa sababu kama mwenye naye anasema anajuta kumuumba mwanadamu, alafu hawa naojuta nao ndio mmoja mkeo, mmoja mumeo, mmoja mtoto wako, mmoja mshirika mwenzako, mmoja mwanakwaya mwenzio. Unakiona kibarua ulicho nacho? Kwa hiyo kuishi na viumbe hawa kunahitaji tekniki. Kuishi na viumbe hawa kunahitaji mafundisho ya ziada. Tukufundishe jinsi ya kuishi na kiumbe huyu, kwa sababu usipofundishwa utajuta kuishi duniani. Ndio maana leo kama kungekuweko na kifaa ambacho kinapima mioyo ya watu waliojeruhiwa, achana na magonjwa yale ya moyo, mioyo ya watu waliojeruhiwa na waume zao, jeruhiwa na wake zao, jeruhiwa na watoto, tungeenda kuona kuna mioyo inavuja damu, kuna mioyo imejeruhiwa mpaka mwisho. Juzi hapo nilikuwa nafundisha kwenye redio moja kule Arusha, kuna redio fulani kanaitwa Triple A. Wakanipa kipindi masaa mawili niongee mambo ya familia. Nikafundisha masaa mawili nikakosea. Wakasema toa namba, nikatoa. Kilichofuata nilijibu message kutoka kipindi kinaanza saa 2 mpaka saa 4. Nilipotoka tu pale nilijibu message kutoka hiyo saa 4 mpaka saa 6. Nikapata lunch, nikaanza kujibu tena mpaka saa 9. Nikastopisha, nikaingia kwenye seminar. Nilipotoka huko nikajibu message mpaka saa 9 usiku. Watu wanauliza, mtu anaeleza shida anayoipata kutoka kwa mwenzake, kiumbe huyu.
Mama, mna watoto wangapi? Anasema watano. Unajiuliza wamezaaje? Watoto wote hao wamezaaje? Wanaleaje? Wanaishije maisha namna hii? Anakueleza mpaka unajiuliza, hivi hao wanaume wa aina hii waliumbwa muda gani? Mwanaume naye anakuambia maisha ya mke wake anavyomtesa, mpaka unasema wamama hawa ndio walitolewa ubavu wa wapi? Ni ule ule wa kushoto au wa kulia? Lakini unagundua watu wanavyoumia, na unagundua kinachofanya mpaka watu washindwe kuishi hivyo. Wengi hawajafundishwa, hawajapanuliwa akili zao wamjue kiumbe anayeishi naye na tabia zake. Unajua lazima tukupe elimu beyond, yani zaidi ya hiyo ulionayo, umwelewe kiumbe anaitwa mwanadamu. Huyu ni pasua kichwa. Natamani kufika Jumapili uzaliwe upya, uanze kumuona mwanadamu kwa jicho la tofauti. Kama ulikuwa na pressure zishuke, kama ulikuwa na vidonda vya tumbo vikauke, kama ulikuwa na maumivu ya kichwa kwa sababu ya msongo wa mawazo, kichwa sasa ki free space, mpaka uwe na amani, mpaka ufike mahali useme Mungu wangu, nilikuwa nateseka na kiumbe huyu, kumbe. Amen, haleluya. Huyu kiumbe ni shida. Kuishi na mwanadamu ni tabu. Wewe angalia tu serikali yetu inavyoteseka na sisi, ili tukae kwenye foleni, kwenye mstari. Imetafuta kitu kinaitwa jeshi la mgambo na virungu, hatujasikia. Imetafuta kitu kinaitwa polisi, hatujasikia, na virungu vyao na pingu na kila kitu. Wamejenga vituo kila kona, hatujasikia. Ina kitu kinaitwa mahakama, ituambie 1 ongeza 1 2. Maana sisi unaweza ukasema 8 halafu mkabishana mpaka usiku. Wakasema tutafute kitu ambacho kitaamua mambo, kinaitwa mahakama, hatujasikia. Tumetafuta kitu kinaitwa gereza, kiwe kinatunza watu kule, kinawanyosha waliopinda. Mtu anatoka kule anapitiliza kuiba. Kiumbe hiki kimeshindikana mpaka serikali imeitika abe. Sasa kama serikali yenye polisi, mgambo, sijui nini nini imeshindwa na kiumbe huyu, wewe ambaye huna kituo cha polisi nyumbani, huna mahakama, huna pingu, huna nini, unafikiri utaishi na huyo kiumbe kirahisi tu? Angalia jinsi barabarani humo wametuchorea michoro, wakaweka hapa pana ng'ombe zinavuka, punguza mwendo, yeye ndio 120. Wakasema hapa pana shule, punguza mwendo, yeye ndio 200. Wakasema hapa sio pana, wakasema hey, tumechoka na kiumbe hiki, hakisomi,